Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakyembe wangemwacha kwenye wizara ambazo anazimudu. Shonza naye wangempeleka kwenye wizara huko, kama ni wanawake, jinsia na watoto, wampeleke huko, ndo anakoweza huko. Lakini sio kwenye wizara hii ambayo inahitaji watu wenye taaluma zao, watu ambao wana uzoefu na masuala ya sanaa na michezo. Sio lazima uwe msanii, lakini uwe na uelewa na masuala ya sanaa, uwe na uelewa na masuala ya utamaduni, uwe na uelewa na masuala ya michezo. Kwa hiyo huu ndio ushauri wetu kwamba lazima tupate mawaziri ambao wana uzoefu. Na mfano si Chadema tumeonyesha mfano kwamba tuna Mheshimiwa Sugu ana uzoefu na masuala ya sanaa, tuna Mheshimiwa Devota Minja ana uzoefu na masuala ya habari. Kwa hiyo huu ni mfano tosha. Lakini ili kuonyesha kwamba Chadema na sisi sasa tunajali masuala ya sanaa na utamaduni, ni kwamba kwenye kitabu chetu cha sera, kwenye kitabu cha sera toleo la mwaka 2018 tumezungumzia masuala ya sanaa na utamaduni yanatakiwa yawe vipi. Hiki ni kitabu cha sera toleo la mwaka 2018. Huu ni ukurasa wa 25. Kufanya michezo na utamaduni kibiashara zaidi, kuwa na kupanua wigo wa wachezaji wa kulipwa duniani, kuhimiza uwekezaji na utaalamu katika sekta ya burudani, kuwa na mazingira rafiki kwa sekta binafsi. Hii ina maana gani? Chadema itachukulia michezo na utamaduni kama moja ya sekta za kiuchumi zinazokuwa kwa kasi na ambazo zina mchango katika ukuaji wa uchumi na kupanua ajira yenye kipato. Ni sekta inayochangia mapato kupitia matangazo ya biashara kwenye vyombo vya habari na kusaidia kutangaza, kutengeneza watu mashuhuri wanaofahamika kimataifa. Kuhusisha michezo na utamaduni kibiashara ni hatua ambayo itahimiza ushindani na itaboresha ubora wa wanamichezo wetu kimataifa. Malengo yanayotakiwa kufanyika. Chadema inaamini katika kuendeleza michezo na utamaduni kutoka kuwa sehemu ya burudani na kuwa fursa za kibiashara. Sekta ya soka, filamu na music zimefanya vizuri, ambapo zipo sekta nyingine zikipata kipaumbele zinaweza kutoa mchango katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Chadema itaifanya michezo na utamaduni kuwa kitaalamu na kulipwa ili kuwa na tija. Kwa hiyo hii sasa maana yake ni kwamba sisi kama Chadema kupitia sera hii tunahitaji kufanya michezo na utamaduni kuwa biashara. Sasa hivi sanaa, michezo na utamaduni sio biashara, sasa hivi ni burudani tu. Kwamba sasa hivi ukimhitaji msanii unamuita anakuja kukuimbia basi, ukimhitaji msanii unamtumia tu pale ambapo unamhitaji basi. Hiyo ni burudani. Tunahitaji sanaa iwe biashara. Na haiwezi kuwa biashara kama kila siku wasanii wa Tanzania tunamwangalia tu msanii mmoja huyo huyo. Huyo ndo anaenda Kenya kufanya show, huyo anaenda Ulaya kufanya show. Hatuhitaji vitu kama hivyo. Tunahitaji, ndio maana tumesema tutaanzisha mashindano ya kutafuta vipaji kuanzia shule za msingi. Maana yake tuwe na vipaji vingi. Tuwe na watu kina Diamond, tuwe nao hata 100. Tuwe na watu kama kina Marehemu Kanumba, tuwe nao wengi. Tuwe na watu kama kina Samatta wengi, maana yake tunaingia kwenye soko la kimataifa la biashara kwenye masuala ya sanaa na michezo. Lakini leo hakuna, kwa sababu hatuna mikakati hiyo. Kwa hiyo sisi kama wasanii wa Chadema tumetoa mawazo yetu ni hayo. Tumeeleza maadili yameshuka, kwa nini yameshuka, nini cha kufanya, na tumeishauri serikali kwamba tunaomba sana kwamba mtuletee mawaziri ambao wanauelewa na masuala ya sanaa. Tumeonyesha mfano wa Sugu na Devota Minja kwamba hawa walioko sasa hivi hawana uwezo wa kutatua changamoto za wasanii kwa sababu hawazifahamu, wapeleke kwenye vitu ambavyo wanavifahamu. Kwa mimi niwashukuru sana waandishi, nimeishia hapo. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.